Naam, bwana, moja kati ya video ambazo jana zimewaacha watu wengi sana hoi majira ya usiku ni video ambayo ilitrend sana inayomwonyesha OSTAZ JUMA akiwa analia kwa uchungu sana baada ya story kusambaa kwamba DIAMOND alishawahi kwenda nyumbani kwa P DIDY kutembea. Alienda yeye na watu wengine kibao akiwemo mwenyeji ambaye aliwapeleka alikuwa ni Swizz Beatz. Tunafahamu kwamba DIAMOND alikuwa na ukaribu sana na Swizz Beatz, producer mkubwa sana wa Marekani, ameshafanya kazi na mastaa wote wakubwa unaowajua, Lil Wayne, Chris Brown na wengine wengi. Na pia vile vile ndio mume halisi kabisa, mume halali wa Alicia Keys. Bwana, so ni momenti nzuri sana ilikuwa kwa DIAMOND kwenda kukutana na Swizz Beatz, kuwa na ukaribu na Swizz Beatz, ambapo Swizz Beatz akaamua kumweka karibu na wasanii wengine kibao huko Marekani, wakiwemo kina Akon, Wiz Khalifa na wengine wengi. Lakini pia tulishuhudia kuona kwamba kwa mujibu wa story ambazo DIAMOND mwenyewe alizizungumza katika interview ambayo alifanya Morogoro, alizungumza kwamba walienda mpaka nyumbani kwa P DIDY na tukaona ushahidi kwamba P DIDY akiwa amemfollow DIAMOND Platnumz huko Instagram. Sasa baada ya hiyo issue bwana, sasa hivi hapa tumeona kwamba P DIDY ameingia katika shutuma nzito za kuwapaka watu mafuta. Wabongo bwana wamekuwa wakilizungumzia sana hilo na kujiuliza kwamba je, msanii wetu DIAMOND Platnumz na yeye pia alienda nyumbani kwa P DIDY, je alinusurika na ilikuwaje kuwaje? Kwa hiyo story wameshaieleza wenyewe. Tunakumbuka Lukamba ambaye na yeye pia alikuwepo ameshaelezea situation ilikuwaje, lakini bado wabongo wamekuwa na fikra zao tofauti tofauti vichwani mwao. Kwa hiyo kuna kila mtu anazungumza kitu ambacho yeye anachokiona kwamba kinasemekana kili happen na vitu vingine kama hivyo. Sasa OSTAZ JUMA naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu hao ambao wamezungumza kuhusiana na swala hilo, ambapo kwa mujibu wa yeye kitu alichokisema amepita na ule msemo ambao umezungumzwa kwamba walivyoenda nyumbani kwa P DIDY wamekula, wamekunywa, walikuwa nje nyumbani kwa P DIDY. Baadaye P DIDY alipanda gorofani kwake, akawatuma wafanyakazi kwamba waende wawafuate wakina DIAMOND waingie chumbani kwake waangalie movie. Sasa hiyo ndo issue ambayo OSTAZ JUMA ameikomalia akidai kwamba bwana, imekuwaje Dynamo umeenda nyumbani kwa DIDY ukaambiwa uende juu ukaangalie naye movie, na akawa analia sana kuona kuashiria kama vile labda kuna kitu kibaya kilitokea.
Umeenda chumbani, Dynamo umeenda chumbani kwa P DIDY ukaangalia movie jamani.
Umeona eh? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. OSTAZ JUMA ameonyesha kulia sana na mpaka interview akakataa.
Sitaki.
Yeah, so hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana jana na kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Watu wengi sana wameona kwamba kama vile ni kibonzo, kwa sababu tunafahamu kwamba OSTAZ JUMA bwana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimuandama sana DIAMOND Platnumz kwa kila kitu ambacho DIAMOND anakifanya. Mara nyingi OSTAZ JUMA huaga anakikosoa au anatafuta jinsi ambavyo anaweza akatengeneza content kuhusiana na jambo lolote lile linalomhusu DIAMOND Platnumz. Mostly au most of the time OSTAZ JUMA tunamuonaga akiwa anamzungumzia DIAMOND in a negative way. Sasa hicho ndo kitu ambacho pia hapa amekifanya OSTAZ JUMA, amelia sana na ameeleza kwamba hii imemuumiza na hata kuhojiwa akagoma, akasema kwamba imekuwaje umeenda chumbani kuangalia movie kwa P DIDY, na P DIDY tunafahamu michongo ambayo yuko nayo. Kwa hiyo amelia sana na kusikitika kupitiliza. Sasa wadau wameshangazwa sana na hii issue, na hapa nipo na baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hili ambalo limetrend sana kuonekana OSTAZ JUMA akiwa anamlilia DIAMOND. Na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Nitakusomea pia comments ambazo zimejitokeza baada ya hili jambo ku happen huko mtandaoni. So ni kwamba ameangua kilio kwa Mondi kutokana na DIDY. Hivyo ndo vichwa vya habari ambavyo vimekuwa vikionekana katika page mbalimbali huko mtandaoni leo. Hapa kuna page wameandika kwamba bwana aliyekuwa meneja wa msanii wa wasanii hapa Tanzania OSTAZ JUMA na Musoma ameamua kuangua kilio wakati anahojiwa kuhusiana na sakata la mwanamuziki DIAMOND ambaye alishawahi kuonana na P DIDY. OSTAZ JUMA kinachomliza ni nini? Kwani alionana naye tu, na kwa nini aanze kulia? Na kinachofanya mwenyewe anadai kwamba kwa nini aende akaangalie movie kwa P DIDY chumbani. Kuna hicho ndo kitu ambacho hapa wamekiandika. So kwa hiyo hapa watu wengi sana kiukweli wamekuja wamecheka sana. Kwa sababu kwamba shida ni kwamba je, walienda kufanya nini na walichokifanya mbona hatukioni? Kwa hiyo watu wanahisi labda kama walienda kwa DIDY it means kwamba wameenda kikazi kurekodi, basi hiyo ngoma mbona hatuioni? Hicho ndo kitu ambacho wadau wamekuwa wakiuliza huko mitandaoni kwamba kama DIAMOND alienda nyumbani kwa DIDY kwa ajili ya kazi, basi hiyo kazi tuione. Sasa mpaka leo hii tunaona kwamba hakuna ngoma yoyote ambayo imetoka kutoka kwa Kutoka kwa Diamond Platnumz na P Diddy. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wengi sana hapa wamekuja wamecheka kuhusiana na hiki kitu ambacho OSTAZ JUMA ameonekana akiwa analia, lakini kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba OSTAZ JUMA ametokwa na machozi Diamond kwenda kwa P Diddy. Umeona bwana, hii imemfanya alie sana baada ya kusikia kwamba Diamond alienda kwa P Diddy mzee wa vilainishi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana OSTAZ JUMA analizwa na amelizwa na Mondi kuitwa kwa P Diddy na kuitwa na P Diddy chumbani baada ya sakata la P Diddy kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii. Chawa na mtu mashuhuri hapa Tanzania OSTAZ JUMA amelia sana katikati ya mahojiano kisa Diamond kuitwa chumbani na P Diddy. Ikumbuke kwamba P Diddy sasa hivi yupo kwenye trending mara tu baada ya kuhukumiwa kujihusisha na uraibu wa kingono kwa wasanii wenzie. Umeona bwana, vitu wanavyopenda wabongo hivyo, story ambazo bongo zina trend sasa hivi ni hizo mambo ya P Diddy kuwapaka watu mafuta. Okay. Mtu mwingine hapa amesema bwana, tukio limewaacha watu hoi sana OSTAZ JUMA na Musoma akiwa anamwaga machozi baada ya kusikia kwamba msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii waliowahi kufika nyumbani kwa msanii huyo P Diddy. Umeona bwana? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa bwana, nataka nikusomee comments ambazo zimejitokeza, yani kwa ujumla. Kuna mtu amesema kwamba bwana Mondi afungue kesi, asione aibu, tupo nyuma yake. Kuna mtu hapa anaitwa Meki amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana Mondi naye pia bwana ameyataka mwenyewe. Kwa nini alisema kwamba kuna mambo aliyafanya ambayo sio ya kurekodi? Of course, katika kuna interview bwana Diamond na yeye pia alizungumza hivyo kwamba kuna vitu ambavyo walivyoenda nyumbani kwa P Diddy bwana, kuna vitu alifanya, lakini hivyo vitu alivyovifanya bwana sio vya kuvisema au vya kuvirekodi. Hicho ndo kitu ambacho wabongo wamekuwa wakijiuliza sana. Sikiliza hapa, ushahidi tunao.
Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tunafanya, alafu kusema alofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana
Umeona? So hapo bwana Diamond alisema kwamba kuna vitu ambavyo vilifanyika kwa Diddy na sio vya kuposti. Kuna mambo tulifanya lakini sio vya kuposti. Hiyo ndo kauli ambayo imefanya wabongo. Yeah, so wabongo bwana, hayo maneno japokuwa Diamond mwenyewe alikuwa anazungumzia kwamba P Diddy alikuwa anataka kuproduce nyimbo yake, album yake mpya. Umeona, yani kwamba sio nyimbo, ni album, nyimbo ambazo zipo katika album yake mpya, P Diddy alitakiwa awe ndo producer humo ndani. Kwa hivyo vitu hawezi akaposti kwa sababu album yenyewe haijatoka. Lakini wabongo wameibeba hiyo bwana, wanasema kwamba vitu gani hivyo ambavyo huwezi kuposti? Kwa hiyo hapo ndio wabongo wanaanza kuconnect dot na hii story imeshika hatamu na watu wamekuwa wakiizungumzia sana mitandaoni kutokana na hayo baadhi ya maneno. Unajua watu wanapenda ile kuungaunga maneno, kuungaunga story ili waamini kitu ambacho wao wanaamini kichwani. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako kuhusiana na swala hili, unahisi vipi? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.